Wewe ni kijana, tunataka yule mtu ambaye anatuongoza kwa kijana, si wazee. Tumechoka na wazee, sawa? Asante.
Sura moja, sura moja. Hiyo si kutafuta kura. Unajua kuna wengine wanaendaga na tumbo yake. Mtu akisikia umekuja anahepa tu na pikipiki, wanaenda watu watatu au ndio unaonaga tu kila time. So watutongoze sisi wenyewe wenye hatukujui, tukujue na kura tutakupea. Sasa tumechoka na wazee, tunawapeleka huku wanaenda kukula, kujenga, wengine kununua gari. Wewe sasa tunaona uko na gari, already umeanza kujenga.
Hata tunaona mimi ni mdogo.
Ni mdogo.
Aya. Bosi uche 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 uche. Kingzilla Music. Yengwe Otundo yore. Ageng'a Otundo yore. Nanguva mvola mtye. Khudaha Otundo. Valuya mvola mtye. Khudaha Otundo. Vakenya mvola mtye. Khudaha Otundo. Ageng'a mvola mtye. Khudaha Otundo. Gen Z wamekubali, wanataka Otundo. Kina mama wamekubali, wanataka Otundo. Wazee wamekubali, wanataka Otundo. Kina baba wamekubali, wanataka Otundo. Kiongozi wa kusifika, kila pande anatajika. Ukiwa na msiba atafika, sio barabara kulainisha, watoto anawasomesha, mpaka biashara anazikuza, bila kusahau talanta anazilea. Nanguva mvola mtye, khudaha Otundo. Valuya mvola mtye, khudaha Otundo. Vakenya mvola mtye, khudaha Otundo. Ageng'a mvola mtye, khudaha Otundo. Gen Z wamekubali, wanataka Otundo. Kina mama wamekubali, wanataka Otundo. Wazee wamekubali, wanataka Otundo. Kina baba wamekubali.
Wanafunzi wetu walikuwa wamekwama nyumbani kwa sababu ya school fees ama kukosa school fees. Lakini leo kupitia msaada wa mtu ambaye hata hajakalia kiti wameweza kurudi shule. Ndugu zangu wa Ageng'a Nanguva Ward, leo sitaki kuongea siasa, nataka kuongea ukweli. Nataka ukweli huu na uwe ukweli mtupu, na siongei kitu ambayo ni porojo ama pang'ang'a. Na ukweli ni huu: Johnson Otundo, kijana mwenye moyo wa dhahabu, ameonyesha mfano wa uongozi kwa kweli, hata kama hajapata nafasi rasmi ya kuongoza watu, lakini ameonyesha moyo wake.
Fulani fulani ndio kutafuta kura. Lakini sasa tukikuja wanakujaga tu sura moja, sura moja. Hiyo si kutafuta kura. Unajua kuna wengine wanaendaga na tumbo yake. Mtu akisikia umekuja anahepa tu na pikipiki, wanaenda watu watatu au ndio unaonaga tu kila time. So watutongoze sisi wenyewe wenye hatukujui, tukujue na kura tutakupea. Sasa tumechoka na wazee, tunawapeleka huku wanaenda kukula, kujenga, wengine kununua gari. Wewe sasa tunaona uko na gari, already umeanza kujenga.
Hata tunaona mimi ni mdogo.
Ni mdogo, sisi tunakuwa sure ukitushika mkono.
Mnaweza kuongea. Mnaweza kikundi kundi ya watu.
Wangejipanga kikundi kundi.
Wacha niwaambie.
Haya.
Haya, kikundi 10 10 10 kwa kila grupu 10 10, sawa?
Nyinyi kaeni kivyenu. Kwambia ukweli, ukweli itanifanya nikuwe free.
Hapo sasa umesema Tunaona ule Kikuyu yenye walipitisha Bumali.
sawa.
Sasa alisema ukweli yake.
Mimi sijui Kisamia naisikia. Kama lakini si kuongea.
Oh.
Naweza kusamia. Kuna ingine inaweza nipita kidogo. Unaelewa?
Sasa umesema vizuri. Sasa unajua siasa, kama umeingia kwa siasa hivi, kuambia watu utakuja saa 8, hata kama umepitisha masaa, afadhali hata ukuje saa 9 kama umechelewa. Unajua tumekaa kutoka saa 7.
Kuna ile kitu inaitwa afadhali kuchelewa ufike kuliko kutofika.
Nakwambia tu, sisemi ati kwa ubaya. Sisemi kwa ubaya. Unajua sasa saa hii kama saa hii hapa kama maaskari wanakuja saa hii, hakuna yenye tumesema tuko hapa na mkutano ya usiku. Unaweza tunaweza shika.
Hamtashikwa nikikuwa mshikwi. So naitwa Johnson Otundo. Najua wengine wenu mmesikia jina. Unaweza kuwa mmesikia jina lakini hujaona sura. Kuna siku ingine tumeweka mpira hapa Sio port kujuanga. So mimi ndio nilikuwa nimeweka. Wengine walisikia mpira imewekwa mheshimiwa, lakini hawajui nani wameweka. Mimi ndio nilikuwa nimeweka, na sikuweka, nilikuwa nimepewa authority na huyo CS, ndio nikaweza kuweka. So nimeshukuru sana kwa response yenu. Na mimi nimeanza kujiuza mapema. Unajua ni afadhali mwanze kuona sura na jina ndio.
Wewe ongea bwana, wewe ongea. Yula muntu mira ni sema
sasa. Endelea.
Tunasema mwanze kuzoea sauti na jina mapema, na sura pia muione. Mwenye nimeahidi kwa saa hii, hakuna mwenye sijafanyia. So mwenye niliahidi kila mtu nimeshatimiza. Kuna mzee mmoja niliahidi nitamtafutia kijana wake kazi ya welding. Ashaingia welding Nairobi. Siwezi mtaja, mnaweza enda kumuuliza, "Hey, mzee vipi?" Na ni mzee, na mnamjua. So kama uko na swali unaweza niuliza. Niulize.
Sina swali bali ni kuongeza tu na kushukuru kwa ile mambo ambayo umefanya.
Nimeshukuru.
Mambo yenye umetaja yote, yote ile inaonyesha kwamba wewe ni mkarimu.
Ndio.
Na tunataka tu uendelee hivyo. Kitu ambayo nitakwambia,
ndio.
Sisi ni vijana na wewe ni kijana. Kitu ya kwanza kwa politician, ukitafuta uongozi, kwanza kitu kama michezo, zingatia michezo. Michezo itakupeleka pahali. Michezo itafanya ujulikane na watu wengi. Hata kama hujajulikana na watu, lakini michezo itakufanya ujulikane na watu. Pili, ukitaka kumeet watu, kuja mchana ili kila mtu akuone. Kuna wamama wamekuwa hapa, wamekungojea, wameenda. Sasa vile umesema utarudi, rudi. Tuko bado na mambo mingi ambayo tunataka tukae naye kwa pamoja, tuelezane ili tuende mahali. Wewe ni kijana, tunataka yule mtu ambaye anatuongoza kuwe kijana, si wazee. Tumechoka na wazee, sawa? Asante.
Mwingine? Mwenye ako na swali?
Mwenye ako na swali?
Sawa.
Hata mama.
Mama kidogo.
Ninashukuru kwa kuja kwako.
Kama nimechelewa, naomba mnisamehe.
Nashukuru.
Pole.
Tuko hapa na wamama wa soko. Soko yetu iko pale na tuko na wamama wengi. Tunahitaji utuboost kwa hiyo business. Kuna wengine wako na tunyanya.
Penda, ukiniona kama nazunguka bila hii gari, jua nafanya kitu ya maana.
Wakati wetu wa kukuja, kuna wamama wengine wanakujanga asubuhi, wengi wanakuja kuanzia saa 10 jioni.
Kolo, okhemere side yano.
Esirima. Saa 11.
Elight ino ilikho sa elight. Mwekhonsere light ino inakhola.
Banka isimire ino mamuro betri low, betri low siakhandukha.
Hata wengine tuko tu hapa, wamekaa, wako nyuma pale.